Turejelee taarifa kuhusu jinamizi la barabarani ni kwamba Halmashauri ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA inanuia kushirikiana na serikali za kaunti kadhaa kubuni mikakati madhubuti ya kukomesha ajali za barabarani. Hatua hiyo itakayojumuisha kaunti za Nakuru, Kakamega, Kericho, Kisumu na Siaya itatathmini hali zinazochangia maafa kutokana na ajali za barabarani. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya NTSA George Njau amesema kupitia ushirikiano huo, kamati za kaunti za kukabiliana na jinamizi la ajali za barabarani zitabuniwa ili kulainisha sekta ya uchukuzi wa umma katika kaunti husika. Takwimu za halmashauri hiyo zinaashiria kwamba vifo takriban 4,000 vilivyotokana na ajali za barabarani vilinakiliwa humu nchini kati ya mwezi Januari na mwezi Disemba mwaka jana. Njau alisema haya mjini Naivasha wakati wa mkutano na viongozi wa kaunti lengwa.
We want to now strengthen this relationship in these committees so that we can be able to start seeing and addressing factors that are relating to fatalities of citizens on our road in the country at the county level to help support the overall national level of fatalities and injuries to persons. So we're not just only relating matters to road safety, but there's accessibility, cleanliness within the counties, servicing passages for pedestrians to walk, persons with disability to get the proper infrastructure.
We decided not to persecute or to run after the boda bodas or any operators or the violators. We decided now to bring them together and work with them. Now, for instance, in Nairobi, we have begun the engagements. First, the engagement at the institutional level between NTSA and Nairobi City County.